Tuungane na rais wa WBF Howard Goldberg ambaye anatueleza au atueleze athari zilizopatikana kwenye mchezo wa ngumi kutokana na virusi vya korona kuishambulia dunia, lakini pia nadhani nitaenda mbali zaidi ili kumuuliza kuhusiana na swala hili la kushushwa kwa kiwango cha Mwakinyo.
Well, I think in boxing in general, the virus has caused havoc. Many fights have been cancelled, postponed. It's bad for the boxers, it's bad for the trainers, the managers, the promoters. It's bad for the sanctioning bodies. We have to pay bills like everybody else. But I sympathize really for the boxers who, this is their livelihood. This is where they earn their bread and butter. They train and they work hard, and suddenly there are no fights. No fights means no proper training, no proper eating, no dietitians, no sports nutritionists. And boxers, most people in the world are staying home at the moment just to deal with the virus. So it's put a hold on boxing for several months. And when boxing resumes, which it will eventually, it's going to take time to get back to normal. And I think the government needs to play an important role when getting boxing back. The economy in the world is in a dreadful situation. Promoters aren't going to find sponsors that easily. Small businesses have closed. People who are self-employed have lost income, lost their jobs, lost their businesses. So we need the government to step up and to say to the boxing people, we're here to help you. Let's get our champions back. Let's get our grassroots boxers back. And it's like starting to walk from nothing again.
Yeah, in South Africa, from Soweto and all over South Africa, I know people love boxing. And as you say, it's a game that really, really loved in South Africa, apart from rugby, I mean, and soccer. So how do the fighters, how do the boxers get with it? Because they depend on it to make their daily lives.
It's a big problem. It's a major problem. Several boxers have contacted me, some of our champions, and said, what's going to happen to our titles? I've told them no, nobody will lose a title during the virus, during lockdown. And they're saying to me, what do they do? And the only suggestion I can give them while you're at home is to just try and keep fit as best you can, keep strong physically and mentally. It's not easy to stay at home. And as you say, some of the townships in South Africa are so crowded. And I know we have similar problems in all over Africa, where you have a couple of people living together in a small area. And how do you train and how do you become mentally or stay mentally strong and physically strong? It's a challenge. This virus has impacted on the whole world, and we have to get through it. We have to work together. We will get through it. And I'm hoping a little bit optimistically that by maybe August, September, we can have boxing back.
Okay, you talk about the very sensitive thing about the boxer who hold the titles. And I know that in order for you to have a lot of fight, you have to keep it up in a BoxRec so that you can have a lot of fight. So what happened to the guys who didn't fight for long and then their rank, is their rank might be affected by them not fighting?
I don't think it's going to be affected. Well, let me first say it shouldn't be affected because nobody's fighting at the moment. But I've been checking on BoxRec lately, and there are a couple of strange things going on there. People who haven't fought or lost suddenly moving from number 100 to number 50, and somebody moving from 15 to number 90. I know Hassan is one of them whose rating and rankings has been affected. I can't tell you why. It's a very strange thing because nobody should be moving. It should be just staying the same until COVID-19 is over. So I can't really give you an answer. I haven't spoken to Marina Shepherd. We're all keeping a low profile, just hoping to deal with what's going on. But strange things are happening. My only advice to fighters at this time would be, it's tough, but it's tough for everybody. Hang in there, keep training, whether it's in your backyard, do your sit-ups, do your press-ups, shadow box.
Keep fit, because we don't know when this is going to end.
So
But when it does,
according to you, Howard, the thing with the BoxRec right now is not usual. I mean, something might be wrong, and the rank is supposed to be the way it is until the COVID-19 is away.
Absolutely correct. If nobody's fighting, how can people's rankings change? It's bizarre. I'm sure BoxRec will come up with some reason why. Not sure the reason will be good, but it's crazy. You know, if nobody, it's like a soccer log. If nobody plays in England, Liverpool don't get dropped from first to 10th. It stays the same until you revert back to the action. And boxing should be the same. So there's strange things happening in the world, and I can't give you an answer on BoxRec. I don't think anybody can.
Naam, nadhani imeweza kugusiwa na nadhani ni kitu tumeweza kwenda, naweza kusema ni back to back. Tumemsikia meneja wa Mwakinyo, lakini pia tumemsikia rais. Huyu ni rais wa World Boxing Federation, Howard Goldberg ambaye yuko kule Cape Town, South Africa. Naam, sasa tuanze kuyachuja haya Ali. Tumesikia la kwanza na tumemsikia Goldberg, tukianzia na hili linalohusiana zaidi na Mwakinyo.
Yani alichozungumza rais wa World Boxing Federation anazungumza kitu ambacho yani kina mantiki. Kwa sababu katika hali ya kawaida Mwakinyo alikuwa apambane, lakini pambano limesimamishwa kwa sababu, kwa hiyo hakuna mapambano yanayopambanwa sasa hivi yanayopigana, hakuna boxing. Sasa alikuwa katika rank ile. How come inakuja kwenye mtandao unamkuta kashushwa rank
kutoka namba 6 mpaka 80?
Kutoka namba 6 mpaka sijui namba ngapi. Ameshukaje? Yani how wakati hakuna kinachoendelea? Na ametoa mfano mzuri tu. Mfano uliopo ni ule mfano ambao umetoa. Mfano wa ligi kuu ya England kwamba sasa hivi wakati ligi imesimama, Liverpool yuko pale juu anaongoza kwa difference ya point hiyo. Lakini baada ya kabla hakuna mechi, baadaye inatoka msimamo mwingine wa ligi, unakuta Liverpool iko chini, Pointi 10 zimekatwa, wako chini, wako nafasi ya 6.
namba pointi 10 zimekatwa.
Sasa hiyo yani kitu gani? Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba kuna tatizo kwenye hilo. Kuna tatizo kwenye huo mfumo ambao inawezekana ni masuala ya management, kwa sababu kwenye professional boxing nakumbuka hata kuna wakati ilikuwa kuna figisu figisu nyingi katika masuala haya, na hasa kwenye masuala ya branding. Unajua kwenye mapambano hizi rank huwa zinaamua kiwango cha uwekezaji kwa maana ya investment ambao hawa wafadhili huwa wanaingiza, yani inategemea na wewe rank yako bondia katika nafasi gani. Kwa hiyo kuna wakati kabla hii mifumo haijakaa bado ndio inaanzishwa anzishwa, kulikuwa kuna figisu figisu nyingi sana, kitu ambacho kinapelekea hata mabondia, kuna bondia wengine ambao walishakwenda Tanzania, nakumbuka walikuwa wanakwenda Sri Lanka na hadi ikazungumzwa kwamba wanakwenda kule kwa ajili ya kwenda kupigwa ili kuwapandisha rank wale. Kwa hiyo nasikia tu kapigwa kwa KO knockout round ya tatu ili yule apande. Kwa hiyo kuna figisu figisu hizo ambazo wakati ule ilionekana kwamba kuna wakati fulani zilikuwa zinaweza zika hold water, kwamba ikawa unawasikiliza unaona kabisa kwamba inawezekana kile kinazungumzwa ni kweli kutokana na vile mambo ambavyo yalikuwa hayaeleweki, lakini katika hili iko wazi kwamba haiwezekani mtu akashuka au akapanda rank wakati ligi imesimama. Ni sawa sawa na msimamo ambao uliotoa rais wa shirikisho la
Naam.